Kama nilivyosema, kwa kuwa kumekuwa na ile ongezeko kwa kiasi kizuri tu cha ukwasi, na ukwasi kama mnavyojua, yani liquidity ni moja kati ya viashiria vya kimsingi sana katika soko la hisa lolote lile. Kwa hivyo kwa robo ya pili ambayo ilianza mwezi April mpaka Juni kulikuwa na athari kubwa ukilinganisha hata na ile robo ya kwanza ya mwaka, na ni kwa mara ya kwanza ambapo ukwasi sokoni katika upande wa hisa ilifikia bilioni 13.3, ambapo ni kiasi cha chini sana, na athari zilikuwepo za waziwazi ambazo zinatokana na COVID, na kama ilivyo ni kwamba ni kutokana na wawekezaji kutoka nje kupungua kwa kiasi kikubwa, na kwa kuwa mchango wao katika uwekezaji ni mkubwa, basi upunguaji wa wao kuwekeza ilileta hizo athari. Lakini katika hii robo ya tatu kumeonyesha kwamba mwitikio umeanza kurudi tena kwa wawekezaji wote kutoka ndani pamoja na kutoka nje. Ndio maana kumekuwa na hilo ongezeko la kutoka bilioni 13.3 mpaka bilioni 35.5 katika kipindi hiki. Lakini kama nilivyosema vile vile katika siku za hivi karibuni uwekezaji katika dhamana za serikali pia umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, katika robo ya pili tulitengeneza bilioni 508 kwa maana ya uwekezaji wote, lakini imepanda mpaka imefika bilioni 700 katika kipindi hiki. Kwa hiyo inaonyesha kwamba athari za COVID pote kwenye upande wa hisa, lakini vile vile kwenye upande wa hatifungani sio kubwa sana kama ambavyo ilivyo katika baadhi ya masoko katika Afrika, lakini vile vile duniani.
Naam, Chief, samahani.
Naam.
Mwisho wa mwaka huu kutakuwepo na ule mkakati wa muunganiko wa masoko ya hisa ya Afrika Mashariki. Labda hali hiyo ikoje kwa Tanzania, maandalizi na mkakati huu utalenga kuleta manufaa yapi hasa?
Okay. Mkakati wa uwekezaji, ni tuseme uwekezaji, urahisishaji wa uwekezaji katika masoko ya Afrika Mashariki ni mpango ambao umekuwepo kwa muda mrefu. Kuna mradi ambao unasimamiwa na Secretariat ya Afrika Mashariki ambao unaitwa Smart Order Router, ambao kuna kampuni ya nje ambayo imepewa hiyo kazi ya kuweka miundombinu kwa ajili ya kuwezesha wawekezaji katika hizi nchi za Afrika Mashariki kuweza kuwekeza katika soko jingine bila kuwa na usumbufu sana. Na kwa kipindi hiki cha mwezi Oktoba ambacho kinategemewa na Secretariat ya Afrika Mashariki imetuambia ni kwamba tunatakiwa tufanye wanaita user acceptance test, ambazo wiki hii tutakuwa tunazifanya za hizi miundombinu ambayo tunaitumia katika uwekezaji pamoja na utunzaji wa rasilimali hizi ambazo ni za kiuwekezaji. Kwa hivyo wiki hii tunategemea kwamba hilo zoezi la user acceptance test litafanyika, na kama mambo yote yakifanyika sawa sawa kama ulivyosema, inategemewa kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu hilo zoezi litakuwa limekamilika. Ambapo tumeambiwa na Secretariat ya Afrika Mashariki ni kwamba Rwanda wameshamaliza hizo user acceptance test. Kenya kama mnavyojua yenyewe ilijitoa katika huu mpango. Sisi ndio tunafanya user acceptance test mwezi huu, na baadaye Uganda pia nao watafanya nafikiri mwezi Novemba. Baada ya hapo basi masoko yote yatakuwa yako tayari na tunaweza kama mambo yote yakiwa yako sawa sawa, basi tutaenda katika level ya utekelezaji.
Swali kubwa ni hatima ya madalali ikoje sasa?
Hatima ya madalali inabaki kuwa pale pale kwa sababu mwekezaji lazima upitie kwa madalali. Kwa utaratibu uliopo sasa hivi ni kwamba mwekezaji kwa mfano anataka kuwekeza katika kampuni ambayo imeorodheshwa katika soko la hisa la Nairobi, utaenda kwa dalali wako walioko hapa nchini ambaye ana mahusiano na dalali aliyoko kule Nairobi, na wao wataongea ili kukuwezesha wewe kuwekeza. Lakini tofauti itakayokuwepo baada ya kuweka hii miundombinu ni kwamba mwekezaji wa Tanzania utaenda kwa dalali wako aliyoko hapa ambaye atakuwa na uwezo wa kulipata soko la Nairobi moja kwa moja bila kupitia na dalali mwingine wa kule Nairobi, na anaweza kufanya uwekezaji kwa niaba yako bila huo utaratibu ambao tulionao sasa kwamba dalali wa hapa lazima awe na mahusiano na dalali wa Nairobi. Kwa hiyo dalali wa hapa anaweza akalipata soko la Rwanda, soko la Uganda pamoja na soko la kwetu na Kenya pia wakiwa tayari, basi vile vile dalali wa hapa anaweza kukuwekezea katika soko la Kenya vile vile. Iliyoishia tarehe 2 mwezi wa 10 ilikuwa vile vile ni mwisho wa robo ya tatu ya mwaka huu 2020, na kama ilivyo katika soko, kila robo tunatoa taarifa ya robo ya kipindi kuona ni jinsi gani ambavyo tumefanya. Sasa katika robo hii ya tatu ya mwaka huu wa 2020, kulikuwa na muongezeko kwa kiasi kizuri kwenye upande wa ukwasi sokoni, na hilo ndio jambo kubwa kama mnavyojua katika soko la hisa. Lakini vile vile kulikuwa na uorodheshwaji wa hatifungani pamoja na dhamana za serikali, na vile vile kwenye upande wa ukubwa wa soko kulikuwa na upungufu kidogo. Sasa kwenye upande wa ukwasi na hasa kwenye upande wa hisa kulikuwa na ongezeko la karibu mara tatu ukilinganisha na robo ya pili ya mwaka ambayo ilishia tarehe 30 mwezi Juni, ambapo katika kipindi hicho ukwasi sokoni ulikuwa kama bilioni 13.3, Lakini katika hii robo ya tatu ya mwaka kumekuwa na ongezeko la karibu mara tatu kama nilivyosema hadi kufikia shilingi bilioni 35.5 ukilinganisha na bilioni 13.3 katika robo ya pili. Lakini kwenye upande wa dhamana za serikali vile vile uwekezaji na ukwasi katika dhamana za serikali umeongezeka kwa karibu asilimia 38 kutoka bilioni 508 katika robo ya pili ya mwaka hadi kufikia bilioni 700 katika robo ya pili, na hii ilikuwa ni rekodi kubwa kuliko ambavyo imewahi kutokea katika soko kwamba kwa robo moja ukwasi katika upande wa dhamana za serikali na uwekezaji katika soko la pili kwa maana ya hapa DSE imefikia kiwango cha shilingi bilioni 700 kwa robo moja. Lakini vile vile kulikuwa na uorodheshwaji mpya wa hatifungani za serikali au dhamana za serikali zenye thamani ya karibu bilioni 940 katika kipindi hiki, ambapo sasa ukubwa wa dhamana za serikali ambazo zimeorodheshwa katika soko zimefikia shilingi trilioni 12.24 kutoka trilioni 11.3 katika kipindi cha kilichoishia tarehe 30 mwezi Juni. Kwa hiyo kama nilivyosema, hili ni ongezeko la karibu bilioni 400. Kwenye upande wa ukubwa wa soko kama nilivyosema awali, kulikuwa na upungufu kwa kiasi cha karibu bilioni 30 hivi katika robo hiyo, na hii inatokana na kushuka kwa bei kwa baadhi ya hisa au kampuni ambazo zimeorodheshwa. Kwa mfano, kulikuwa na ushukaji wa bei katika kampuni ya Vodacom kama mnavyojua. DSE pia na yenyewe kulikuwa na ushukaji wa bei, Swissport ilipungua bei, TOL pia ilipungua bei. Kwa hiyo japokuwa kulikuwa na kampuni zingine kama Twiga ambazo ziliongezeka bei, lakini pamoja na CRDB, lakini kwa ujumla wake ni kwamba hizi ambazo zilishuka bei ziliathiri ukuaji wa mtaji jumla katika soko katika kipindi husika. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ya kipindi cha robo iliyopita. Nichukue maswali kama yapo au imejitosheleza?
Ina maana nani hii umesema kwamba kuna mabadiliko mazuri kwenye hii robo. Ina maana hii robo ya